Karibu mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, ikiwa ni siku nyingine tena tarehe 10 Aprili, tunasonga mbele na tetesi za usajili zinazoendelea kujili Ulaya. Karibu uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia upande wa TikTok au Facebook unaweza ukatufollow kwa kubonyeza alama ya jumlisha. Tuanze moja kwa moja na kule Uingereza. Inasemekana kwamba kiungo wa Aston Villa na timu ya taifa ya England Morgan Rogers anatarajiwa kuwa kitovu cha vita kubwa ya usajili katika majira haya ya kiangazi mara baada ya vilabu kadhaa kama vile Arsenal, Manchester United na Chelsea kuonyesha tena nia ya kumtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23. Times wanaripoti kwamba Morgan Rogers kutokana na kiwango bora ambacho ameonyesha msimu huu, vilabu hivi vikubwa vimekuwa vikionyesha nia ya kumtaka, na ndio maana wataalamu wameanza kuona kama vile dirisha la usajili Morgan Rogers ni mmoja wa wachezaji ambao atachukua hisia za mashabiki wengi na kuzungumziwa sana kwenye hivi vilabu vikubwa, na kile ambacho kita win battle ndio kitaweza kumchukua Morgan Rogers. Lakini tu sio Uingereza peke yake, bali hata nje ya mipaka ya Uingereza, kule Ujerumani, klabu ya Bayern Munich. Bayern Munich nao pia wameripotiwa kuwa moja ya vilabu ambavyo vinaangalia uwezekano wa kushindana na vilabu vya England ili kuinasa saini ya Morgan Rogers. Twende kule Juventus. Klabu ya Juventus ya Italia wana matumaini makubwa ya kumsajili kipa wa Brazili Alisson Becker kutoka klabu ya Liverpool, huku mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 33 akiripotiwa kuwa tayari kuhamia Serie A mara baada ya kupoteza uwezekano wa kucheza mara kwa mara kwenye timu yake ya Liverpool kutokana na majeraha madogo madogo, lakini pia umri kuendelea kumtupa mkono. Na ligi ile ya Italia ni moja ya ligi maarufu duniani kwa kukusanya wachezaji wenye umri mkubwa, na ndio maana Juventus wanaangalia uwezekano wa kumchukua Alisson Becker. Tukisalia hapo hapo Liverpool, inasemekana kwamba wamiliki wa Liverpool Fenway Sports Group wanaamini kuwa kocha Mholanzi Arne Slot ataendelea kuiongoza timu hiyo msimu ujao licha ya timu hiyo kupokea vipigo vingine vingi, na kipigo cha mwisho walikipokea weekend hii dhidi ya Paris Saint-Germain PSG kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Baadhi ya mashabiki wamekuwa na hasira na Slot wakitamani ajiuzulu, ila wengine wanakumbuka wema wake msimu uliopita ndiye aliwaongoza Liverpool kutoa ubingwa wa ligi ya Uingereza, na ndio maana wamiliki hao wanaangalia namna ya kufumua mpango kazi mzima wa wachezaji na kuweza kumuongezea wachezaji wapya ili kuboresha timu yao. Twende paka kule Chelsea. Inasemekana kwamba wakala wa Enzo Fernandez ameweza kuomba radhi kwa uongozi wa klabu ya Chelsea mara baada ya kiungo huyo kutoa maneno mabaya alipokuwa kwenye timu ya kitaifa ya Argentina kuhusu uwezekano wa kuhama Chelsea na kuhamia Real Madrid. Enzo Fernandez alionyesha hisia zake za kuchoka kucheza klabu ya Chelsea na kutamani ahamie Real Madrid. Hivyo wakala wake ameibuka na kuomba radhi dhidi ya maneno hayo ambayo yameleta mtafaruku mkubwa kwenye uongozi wa Chelsea na baadhi ya mashabiki kukerwa na maneno hayo ya Enzo Fernandez kuonekana kama vile haiheshimu timu ya Chelsea ambayo imempa mafanikio makubwa. Hivyo wakala huyo ameamua kuomba msamaha. Twende paka pale kwa Real Madrid wenyewe. Klabu ya Real Madrid wanafikiria kuongeza juhudi za kumsajili winga wa Bayern Munich na raia wa Ufaransa Michael Olise ambaye anawindwa pia na klabu ya Liverpool. Hivyo kama Madrid wataamua kulivalia njuga dili la Olise, linaweza likatengeneza vita kubwa sana ya kiusajili kati yao na Liverpool. Na vilabu hivi vyote viwili ni vilabu ambavyo vimekuwa haviogopi kutoa fedha yoyote ile vinapomhitaji mchezaji, na ndio maana yuamkini wakaingia kwenye kunyang'anyana huyu mchezaji Olise. Twende tumalizie na kule RB Leipzig. Beki wa RB Leipzig Castello Lukeba wamekubaliana kuwa mchezaji huyo ataondoka majira ya kiangazi, huku klabu ya Arsenal, Chelsea, Liverpool na Manchester United zikimfuatilia kwa ukaribu Lukeba, na ndio maana Lukeba ameweza kuweka makubaliano ya kuondoka na ile timu yake ya RB Leipzig. Sasa kati ya hivi vilabu kadhaa vilivyoorodheshwa hapa, watakavyoweza kumshawishi vizuri Lukeba wataweza kuinasa saini yake. Basi tumefika tamati katika tetesi za kimichezo tulizonazo siku ya leo. Karibu uweze kusubscribe channel yetu na kutufollow upande wa TikTok. Bye bye, tukutane wakati mwingine.